Usiku wa kuamkia leo, mwanadada Wema Sepetu kupitia mtandao wake wa Instagram ameenda live akilia kwa uchungu, akilalama juu ya kile kilichozungumzwa na Aristote baada ya kumkompea Wema Sepetu na Irene UWOYA na kusema kwamba Wema Sepetu kwa sasa hana hata gari ya kutembelea, anatembelea Uber na mwenzie Irene UWOYA anatembelea Range. Interview hiyo imemuumiza sana Wema Sepetu na kuamua kuamka alfajiri ya kuamkia leo na kwenda live kupitia mtandao wake wa Instagram na kulia sana kwa uchungu, akilalamika akisema kwamba haya maisha yeye hayupo kwa kushindana na mtu na anaishi maisha yake, lakini kwa nini bado anaendelea kuingiliwa kwenye maisha yake? Wema amelalamika sana na amelia sana kwa uchungu. Hebu tazama video hii.
ARISTOTE niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. For life at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshawahi kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshawahi kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been. Out here just living my life. Simbugudhi mtu jamani. Simkeri mtu mimi. Najitahidi sana. I'm just doing my life. Mimi kama mimi. Sipendi, sijawahi kumsema mtu. Sijawahi kumfuatilia mtu. I try my best kuishi maisha yangu mimi kama mimi. Sitaki matatizo na mtu. Sitaki. But people are always on my case. Always on my case like crazy. I don't like it. Jamani, niacheni. I only ask for that. Niacheni. Mbona nimekaa kimya? I'm doing my thing.